Taarifa habari ambayo imekusanyia habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, bila kusahau michezo na burudani. Naitwa Shinuna Saidi. Tunaanza na habari za kitaifa. Serikali imepiga marufuku na kuzuia uuzaji na ubadilishaji wa fedha katika maeneo yasiyo rasmi baada ya kubainika kuwa wote wanaofanya shughuli hizo wanaibia serikali kwa kukwepa kulipa kodi. Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano na waandishi wa habari mjini Mbeya baada ya kumaliza ziara yake katika mpaka wa Tanzania na Zambia na kubaini kuwa wananchi wamekuwa wakibadilisha fedha maeneo holela na kuisababishia hasara serikali kwa kiasi kikubwa. Kwa taarifa zaidi na Hosea Chio.
Naibu Waziri wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji amekuwa mkoani Mbeya kwa mara ya kwanza tangu ateuliwe kushika wadhifa huu na kutembelea mpaka wa Tanzania na Zambia mjini Tunduma na kubaini kuwepo ukwepaji wa kodi uliopitiliza hasa kwa wanaofanya shughuli za kubadilisha fedha isivyo rasmi.
Nimetoa agizo sasa kama mamlaka, lazima sisi tufanye kazi yetu, tuhakikishe huyu tunayemkuta na pesa mkononi atulipe mapato yetu. Kwa hilo ni jambo la msingi, kuwa yeye yuko kwenye kikundi kipi ni baada ya yeye sasa kusema sisi ndani ya siku tunaweka base kwamba wewe tunasema umebadilisha pesa kiasi cha milioni 50, tunaomba kodi yetu ya milioni 50. Naamini watu wanaoshughulika na microfinance nao watakuja kutueleza, watu wanaoshughulika na Bureau de Change nao watatueleza watu hawa ni wangapi na pesa hizi zinatoka wapi. Naamini mfumo wa nchi yetu ni mzuri, na sisi kama Wizara ya Fedha tumejipanga kuimarisha. Ndio maana tumeanza na ziara hii, tumeona na sasa tunaenda kiutekelezaji ili tuweze kuwajua wako wangapi na biashara hii inafanyaje kazi, lakini tumeanza kwanza watulipe kodi yetu. Hilo ndio jambo la msingi sana.
Aidha, pia serikali imebaini kuwa kuna wakwepaji kodi wengi ambao wamekuwa wakifanya biashara kimya kimya, wakiwemo wamiliki wa nyumba vijijini na mjini na kutolipa kodi.
Mpango wa serikali kurasimisha sekta hii na kuiformalize sekta hii, tuwatambue wenye nyumba wote ni akina nani. Tukishawatambua sasa tunakwenda, serikali imejipanga, na kama Wizara ya Fedha ni sehemu tunakopoteza mapato kama ulivyosema, tumejipanga kuzuia mianya yote na sehemu hiyo tumeipangia vizuri. Tunataka kuiendea kiutaratibu kufuata sheria. Tukishawatambua wote sasa sisi kama mamlaka ya mapato, kama Wizara ya Fedha pia ni rahisi sana. Tukishamtambua tunaanza kukusanya kodi, hakuna tatizo kabisa. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja na Wizara ya Ardhi na Makazi, kwa pamoja linawezekana. Serikali imejipanga vizuri sana.
Baadhi ya wananchi mkoani Mbeya wamepokeaje matakwa ya serikali kwa wamiliki wa nyumba mjini na vijijini kuanza kulipa kodi kama wanavyolipwa na wapangaji wao?
Ambao wamejenga nyumba na wanapangisha, ni vizuri kuwe na makadirio walipe kodi ili kuchangia serikalini, kwa sababu ukweli ni kwamba unakuta nyumba moja mtu nalipa 600,000, milioni 1 na kitu kwa mwezi. Unakuta kwa mwezi kodi ya nyumba ni pesa nyingi, kwa mwaka ni pesa nyingi sana. Naweza kufikiria 600,000 mara 12 ni pesa ngapi? Ni pesa nyingi, kama milioni 7 na laki 2. Hiyo ingeweza kulipiwa kodi, ingesaidia pia kuinua uchumi na maendeleo ya nchi yetu.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Osache wa TBC.